Na wakaaji wa Njoro. God is good and all the time. Kwanza nyinyi watu wa Njoro, kwa kurudisha mama, jipigieni makofi. Sababu mahali mama ako atabeba mtoto mbele, nyuma na anasonga ugali na haiungui. Ni ukweli ama si ukweli? Unajua Your Excellency, hii Njoro na Gilgil ni mapacha. Tumechaguliwa safari mbili, hata hii shule iko hapa tumejenga pamoja. Na Your Excellency tunakushukuru sababu ulipokuja Gilgil kwa TVET, watoto walikuwa 100, sasa ni 800. Na mahali tunaenda inaenda kuongezeka. Hata hii tukitoka hapa, I am sure itafika karibu 1000. Your Excellency, hata kama ilizama na finance bill, ile kidogo utaokota. Hii barabara inashikanisha sisi kutoka Elementaita to Mau Narok. Mashimo ni mingi kuliko barabara. Ukweli ama si ukweli? Ama ni kwetu iko mbaya? Ukitafuta kidogo kidogo tufanyie kakitu hapo. Your Excellency, mambo ya stima umesema yote, lakini ile muhimu hapa Njoro ni amani. Tulizunguka na wewe, wakasimama na sisi kama serikali, na sasa pia wanakuunga mkono ukiwaona vile wamekaa. Ile tutaomba ni tusaidiane na Your Excellency, hii serikali uliingiza kwa maombi, tuliingiza kwa Mungu, ibaki kwa Mungu. Si ni hivyo? Etiguo? Sababu tunataka mambo iende sawa sawa. Kwa hivyo sitaki kuongea sana. Watu wa Njoro, Mungu awabariki kwa kusimama na Mheshimiwa Kathambi. Na mnajua vita ya kina mama ni ngumu. Mubebe huyu mama kwa mgongo hivi, mumshikilie vizuri, awafanyie kazi sababu halali. Nikienda kwa barabara nampata, nikienda kwa stima tunakutana, tukitafutia nyinyi. So Mungu awabariki. Your Excellency, karibu Nakuru, na tunatarajia kwamba utafanya hapa nyumbani kabisa. Pesa ije kwa wingi tuweze kulainisha mabarabara na mambo ambayo umesema. May God bless you.
Asante sana. Hata mimi kuna boma mimi najenga hii Nakuru, sababu nasikia kama wewe ni president wa Kenya lazima uwe na boma Nakuru. Sasa hata mimi najipanga.